Haya kama uroho wa madaraka au wengine wanaita ulafi wa madaraka. Ulafi wa madaraka ni ile hali ya mtu kutaka kila aina ya uongozi apewe yeye, achaguliwe yeye. Na watu wengi ambao ni walafi wa madaraka au waroho wa madaraka ni watu ambao mara nyingi wanapendaga kila sekta ya uongozi na kila mwaka panapokuwa na uongozi achaguliwe. Na ikitokea amekosa uongozi huwa wanazila, wananuna na wanaacha kabisa hata kushirikiana nao watu na hiyo taasisi labda na hicho kikundi ambacho hawajawachagua kuwa viongozi. Ngoja nikwambie kitu, mtu wa Mungu. Hata kama wewe ni kiongozi mzuri, lazima ujue kuna wakati wa kukaa pembeni na wenzako wakashika hiyo nafasi. Mambo yanaendaga kwa kupokezana. Usitaki kila siku uchaguliwe wewe tu. Ikitokea hujachaguliwa, jua kwa wakati huo Mungu hajakutaka, ametaka kukupumzisha ili awape nafasi na wengine awatumie kama wewe alivyokutumia. Na usije hata siku moja ukafikiria kwamba eti kwa kutokuchaguliwa kwako wewe kazi ya Mungu itaharibika au hicho kitu kitakufa. Hapana, Mungu ana watu wengi anaweza akawatumia. Na ndio maana ikifikia tu watu wamepiga kura au taratibu umefanyika haujapita, usiwazilie watu kazi ukaacha na kwenda kwenye hiyo sehemu au ukaacha na kushirikiana nao watu. Jua wakati wako umefika wa kukaa pembeni, waachie na wenzako watumike. Acha ulafi wa madaraka. Kila kitu unataka ushike wewe, na wenzako watashika nini?